Naam, pasina shaka sasa tuweze kuwazungumzia wana Jangwani, klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mashindano yao ya kimataifa wameweza kutolewa kwenye klabu bingwa sasa kuweza kuwekwa kwenye shirikisho. Hii ni baada ya kuweza kufungwa kule mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal kule nchini Sudan kwa bao 1-0. Tunaona huu mchezo David Felician ulikuwa soa kitoto, pressure ni kubwa sana huu mchezo huu.
Wajua matumaini yalikuwa makubwa sana na kuna baadhi ya viongozi wa Yanga Afrika walikuwa wana imani labda chochote kingeweza kutokea kule Sudan. Lakini mimi kama unakumbuka, kama utakuwa umefuatilia vizuri katika ukurasa wangu wa Instagram David Felician 10, mimi niliwaandikia pale. Najua ilikuwa kauli ngumu sana kwa wadau wa soka na kuna baadhi ya watu walidiriki kuniita mimi sio mzalendo. Unajua page yangu kidogo inafuatiliwa. Nikasema kwamba Yanga wameaga mashindano nyumbani baada ya kuona ile sare ya goli 1-1 dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Nilitafakari sana mazingira. Unajua mimi sikuwaza mchezo kwenye pitch. Niliyawaza mazingira ya kule Sudan, hali itakuwaje, na nawajua sana wa Sudan wanapokuwa wanahitaji matokeo ya kwenda hatua inayofuata wanakuwa ni watu wakatili sana. Labda ungerejea swali lako afu tuweze kuzungumza kidogo.
Sawa sawa. Sasa tumeona Nabi kwenye mashindano ya kimataifa akiwa na Yanga, mbinu zake zimeonekana kama haziwezi kufua dafu hivi. Hii inakuwaje hii Nabi akiwa anacheza mashindano ya kimataifa huwa yani mbinu zake haziwezi kumpatia matokeo kabisa? Anafeli wapi Nabi?
Kwanza Nabi siku za nyuma hivi alikuwa mkali sana kwenye maswali ya waandishi habari. Unajua waandishi kuna baadhi ya maswali walishaanza kumhoji na kumuuliza. Wakamuuliza Nabi, kama umebadilika mfumo hivi, ulikuwa ukimtumia yani Kibangala kama eneo la kiungo wa kati, lakini umemrudisha nyuma, na tangu umemrudisha yani Kibangala, Yanga imekuwa ikisua sana kupata matokeo. Yanga ilikuwa inashinda dakika zozote, time yoyote, kipindi cha kwanza ama cha pili, Yanga ilikuwa ikiongoza bao ikipata goli, lakini tangu mfumo kaubadilisha wa kumshusha yani Kibangala chini na kumpeleka beki na kumfanya kati ya Dick Job ama Bakari Mwamnyeto waanzie kwenye mbao ndefu kwa maana ya benchi, Nabi amekuwa kistago sana kupata matokeo. Lakini kuna swali umeliuliza kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni kweli Nabi tangu amekuja Yanga Afrika hajawahi kupata matokeo ukiondoa wale Zalan FC ambapo waliwafunga na watu wengi wakaamini kwamba ilikuwa ni timu nyepesi sana.
Yeah.
Ani pengine labda ucheze na Ruvu Shooting kidogo atakupa challenge, lakini sio Zalan FC. Kwa hiyo watu walikuwa hawatumii kama kipimo sahihi kwa Nasri Nabi kuona kwamba anafanya nini katika michuano ya kimataifa. Yani kweli amekuwa akistruggle na inaonekana, sijajua Nabi anaogopa nini, kwa sababu hata ukiangalia Yanga Afrika namna ambavyo inacheza katika michuano ya kimataifa ni kama inaogopa hivi. Inaweza ikapiga sana pasi ambazo hazina faida kwenye kupata matokeo. Watu wengi wanaisifu Yanga kucheza vizuri Sudan, lakini binafsi mimi nitakuwa tofauti na wao kwa sababu ukitazama mechi kabla ya ile, kwa maana mechi ya nyuma yake ilikuwa ya Azam FC. Azam FC ilicheza mpira mzuri sana nyumbani na ilikuwa inaonyesha inataka kitu tofauti sana Yanga Afrika, ambaye Yanga ulikuwa ukimtazama namna ambavyo anacheza, alikuwa kushawishi kuona kwamba muda gani anaweza kupata goli, na ndio maana ukirudia vizuri ile mechi ya Yanga akiwa ugenini Sudan pale Khartoum, mpaka dakika 90 zinakwenda kumalizika, shuti ni moja tu ambalo aliweza kupiga kiungo Faisal Salum Toto ambao alimbabatiza golikipa wa Al Hilal kifuani, na kidogo ile inaonyesha kama ndio ilikuwa shambulizi la Yanga Afrika lenye madhara tena kidogo.
Faisal.
Lakini ukimwangalia mshambuliaji ambaye kwa kiasi kikubwa Yanga walikuwa wakimtazamia ama walikuwa wakibeba matumaini makubwa angeenda kuwafanyia kitu kule ugenini, hakuonekana kabisa, Fiston Kalala Mayele. Hao ndio wa Sudani wakiwa nyumbani wanataka matokeo. Goli 1-0 dakika ya 3 inakuwa imeondosha matumaini ya wanayanga wengi kwenda makundi, na kiu kubwa ya Yanga Afrika msimu huu ilikuwa kuingia hatua ya makundi.
Ni kweli kabisa, maana tunaona kwamba takriban miaka 24 hawajawahi kuweza kuingia kwenye hatua hii ya makundi na wameshatolewa hivi sasa, labda mpaka msimu ujao ili ile kodi hii waiweze kuiondoa hii, maana ile kodi sio nzuri kusema kweli.
Na ni kweli mbaya sana, inamuumiza kila mwana Yanga hii.
Sasa tukiweza kulizungumzia goli ambalo wamefungwa kwenye hii mechi ya marudiano kule Sudani, yani kama linashabihiana na goli ambalo wamefungwa hapa Katika uwanja wa Mkapa. Kosa ni lile lile, beki nambari 3 ameenda kushambulia akachelewa kurudi, mpira ukaja kwenye eneo la katikati, walinzi wa katikati nao wamepoteana, mtu anaweza kupachika mpira wavuni. Kosa lililotokea Benjamin Mkapa ndio kosa ambalo limekwenda kutokea Sudani. Je, changamoto hii walinzi wa Yanga msimu huu tumeona makosa mengi sana akiwa anafanya ambayo yalikuwa sio ya lazima kwa wakati ule. Nini kifanyike sasa, hususan tayari washakuja kwenye kombe la shirikisho?
Ni kweli Tony, na nafikiri kocha Nabi amekuwa ni mtu wa mbinu na nimeshangaa sana kwa nini mchezo huu ameshindwa kung'amua kumsoma Ibenge. Unajua Ibenge ni kocha mkubwa na Ibenge ni mtaalamu sana wa hii michuano. Pengine labda tulienda kumdhihaki, kumchukulia poa kwa sababu aliondoshwa au alifungwa na Simba hapa michezo karibuni mitatu. Utakumbuka alifungwa na Simba akiwa na AS Vita nje ndani, na baadaye Simba ilimwadhibu akiwa na AS Vita kwa msimu ule hapa kwa Mkapa.
Yeah.
Pengine ile wana na alipokuwa na SA Berkane naye alifungwa tena hapa.
RS Berkane. Yeah.
Pengine ile Yanga Afrika alishindwa kumheshimu Ibenge, lakini Ibenge sio kocha wa viwango vya chini kiasi hicho. Ya Nabi mimi nitamlaumu sana. Kwa nini hakuwa makini na kumsoma mpinzani wake mapema? Unajua mechi ya kwanza Yanga alikosea na makosa yalitokea kwa winga Bernard Morrison. Unajua Bernard anakuwa anakuofa zaidi akiwa na mpira, lakini mpira ukishapotea Bernard anakuwa ana mchango, ana faida, kwa maana anakuwa akabi.
Yeah.
Ukitazama hata ile goli lilivyotokea makosa ni yale yale, Tony. Mpira ulipotezwa wakati Yanga ameenda kushambulia, ikapigwa counter attack. Bernard Morrison hayuko katika eneo, mlinzi naye wa nyuma naye pia Lomalisa Mutambala hayupo katika eneo lake.
Lomalisa.
Anaingia kwa kasi na Yasiri yule mchezaji mwenye jezi namba 9 mgongoni, mchezaji ambaye mwenye kasi sana, anaweza kudribble.
Yeah.
Ameingia kwa kasi katika boksi la Yanga Afrika, akakutana na mlinzi wa kati ambaye alikuwa ni Bakari Mwamnyeto. Mimi nilikuwa najiuliza Bakari Mwamnyeto kwa nini alikuwa anamtazama zaidi Yasir na kuchukua maamuzi hata kupiga mpira ukawe kona ili kuisaidia Yanga Afrika. Lakini kabla hujawalaumu wachezaji, unarejea tena pale pale kwa kocha Nabi. Kwa nini ile mechi alimwanzisha Bernard Morrison? Hakuyasoma makosa ya hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo ambao ulikuwa unamhitaji mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kucheza kama wing na wakati mwingine anaweza akasaidia kama beki. Mchezaji huyu alikuwa ni mmoja tu. Alikuwa ni mchezaji yule unamjua mwenyewe.
Jesus Morocco.
Hapana, sio Morocco. Faridi Musa. Unajua Faridi Musa ana uwezo kucheza kama beki na anaweza akacheza kama winga.
Kama winga.
Na nafikiri kama Nabi angekuwa mjanja zaidi, mchezo ule asingemwanzisha Bernard Morrison, kwa sababu Bernard Morrison hana faida ya kukaba. Kwa hiyo angeanza na Faridi Musa asaidiane na nani? Na Mutambala, kwa maana ya Joyce Lomalisa.
Lomalisa.
Kwa hiyo Nabi ameshindwa kungamua, na ndipo tunarudi pale pale kwamba Nabi amekuwa na changamoto kubwa sana katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga sehemu ambayo kuifanyia marekebisho zaidi ni maeneo mawili tu. Pengine labda wana beki Lomalisa, lakini mimi kwangu mimi Lomalisa namuona kama hatoshi. Kwa hiyo Yanga wana zoezi kubwa la kutafuta beki wa katikati na beki wa pembeni.
Sawa sawa. Yanga wana jitihada kubwa sana waweze kumtafuta beki wa pembeni nambari 3, lakini pia na beki wa katikati. Lakini sasa tukirejea kwenye mchezo, wachezaji wa Yanga hususan kama hao mabeki walionekana kama spidi yao ni ndogo zaidi, walizidiwa sana kwenye spidi. Hii imetengenezwa na kitu gani? Maana spidi yao ilikuwa inaonekana ni iko chini sana pale ambapo wakiwa wanakimbizana na mastrika wa Al Hilal.
Na utarejea Yanga wamekuwa hawana friend match za kimataifa, na hayo ndiyo madhara makubwa Yanga Afrika walioyafanya kwa msimu huu. Wakati Simba wanatoka wanaenda kucheza mechi kama hizi, Yanga wao walikuwa wakijifungia Vic Town pale kucheza na Amboni FC, AKMC, mechi ambazo zilikuwa haziwasaidii kwa sababu ndio michezo kila siku ambao wanacheza kila siku katika ligi nyepesi sana.
Yaani zimeonekana kama ni nyepesi sana hizi.
Sasa ungejitambua, ungejuaje makosa yako yako wapi? Mchezo wa kwanza ambao Yanga ilienda kuwafanya wagundue makosa yao ulikuwa mchezo dhidi ya Vipers United ambao kwa hivi sasa tunazungumzia wao wamefanikiwa kuingia makundi.
Yes.
Waliwapiga Yanga Afrika katika wingi wa wananchi hapa. Nafikiri Yanga wangeshtuka zaidi, wangesema kumbe tunayo haja ya kutafuta friendly match za namna hii ili kugundua makosa yetu yako wapi. Pengine ingewasaidia kugundua hatuna kasi, hatuna spidi kama ambavyo Tony unauliza hapo. Ni kweli Yanga Afrika hawakuonyesha Walikuwa na speed yao, walikuwa nani, ni wachezaji ambao walikuwa wanakubali mpira wao wachezee chini, yani kwa maana deep zaidi, wagongeane pasi za hapa na pale ambazo zilikuwa hazina faida. Ukipiga pasi 5 10 dakika zinakwenda, wewe uko nyuma kwa goli moja ambao Al Hilal walikuwa na faida ya goli moja. Mimi nilikuwa nawashangaa hizi pasi za nyuma zilikuwa za nini? Kwa nini kocha hakufanya maamuzi ya kuwachezesha wachezaji wenye spidi, kwa maana Faridi Musa pembeni kama ambavyo nilikwambia, na huko alikuwa Jesus Moloko. Mimi naamini kama wangecheza kwa mfumo huo na kupunguza viungo wengi zaidi, wakacheza na wachezaji ambao walikuwa wana kasi zaidi, pengine Yanga wangepata goli au wangepata sare zaidi ya goli moja moja ambayo ingeweza kuwavusha, wangeingia makundi.
Sawa, mara nyingi tumeona usajili ambao wameufanya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuwasajili wachezaji hususani wale wa kimataifa kutoka nje. Target yao kubwa iliweza kuwa ni kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa hususani klabu bingwa, lakini ndani ya wachezaji hao tumeona kama kuna Big Man ambaye ashaipita pale EPL, ashai kucheza, umeona, lakini pia wapo wachezaji wengine hawapati nafasi na ni wachezaji wa kimataifa.
Yeah, ilikuwa Newcastle United.
Baada ya mchezo kuna watu walikuwa wanasema kama viungo ambao wamechezeshwa walikuwa hawapigi zile pasi za kuweza kuvunja laini za mabeki wa Al Hilal. Wewe unaona shida gani ipo Yanga wanachukua wachezaji kutoka nje wa kimataifa lakini hawezi kuwatumiwa ipasavyo kutokana na jukumu lao lilikuwa ni kuweza kuleta sasa utofauti wa mechi za ndani na mechi za kimataifa?
Tageti ya Yanga Afrika walikuwa wanalenga zaidi muunganiko, na ndio maana ukiona asilimia kubwa wachezaji wao wametokea kwenye timu moja, kwa maana ya AS Vita pale Kongo. Walikuwa wakiamini kwamba twende kwa haraka haraka ili tukafanye vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo hapa kwa bahati mbaya wanaangukia pua. Kiungo namba 6 wakati mwingine wanamchezesha Khalid Aucho. Ukiangalia Khalid Aucho ni kama maji ya shingo hivi sasa, yani umri mkubwa, maji yamemtupa mkono, kusema umri umemtupa mkono. Kwa hiyo bado wanahukumiwa na swala la umri na mpira wa kisasa siku hizi, Bwana Tony ndugu yangu, majibu yote tunaenda kuyakuta kwenye pitch, na ndio maana umeona Yanga Afrika wanavuna kile ambacho wamepanda. Ukimwangalia Bigirimana ambaye tunamzungumzia Newcastle, ni miaka hiyo, yani sio kwa kipindi hiki, yani sio kwamba umeenda Uingereza, umeenda kumchukua mchezaji ambaye ni wa moto kama ambavyo wanafanya wenzetu timu kama Al Ahly ya Misri, Zamalek, Wydad Casablanca, wale wana uwezo wa kwenda kumsajili mchezaji kutoka EPL wakamshusha katika ligi yao na akacheza kwa wakati huo huo.
Yeah.
Lakini kwa kwetu huku janja janja, naweza kusema janja janja, hata Bigirimana wenyewe wanamchukua, alikuwa anafanya biashara zake zingine, yani kama alikuwa ashaachana na mpira.
Yeah.
Na kuna baadhi ya picha tuliziona mitandaoni Tony zinamuonyesha Bigirimana kama alikuwa yuko katika kama duka hivi, amevaa lile nguo yani jio fulani hivi, yani kama ni mtu ambaye yuko ana shughuli zake za kawaida, kama mpira alishaachana nao.
Sawa sawa.
Sasa jiulize, Engineer Hersi anaenda kumsajili Gael Bigirimana, alikuwa ana maana gani? Alikuwa na target gani? Kwa sababu ulimchukua Gael Bigirimana hana match fitness, acheze mpira. Ni kama mpira alishaacha siku nyingi. Unamchukua Gael Bigirimana. Okay, unaenda kwa Joyce Monalisa, Joyce Lomalisa ambaye naye pia ana kipindi kirefu hachezi mpira. Hana match fitness. Msimu mzima hajacheza. Sasa maswali ni mengi. Umemsajili mchezaji wa kimataifa aje kusajili katika michuano mikubwa kama hii, lakini bahati mbaya anakuja amekuwa ni mtu wa kalia benchi. Je, walikuwa na malengo ya kwenda kusonga mbele, kufanya vizuri kama ambavyo wanayanga wengi walikuwa na matumaini kiasi hicho? Waliwaita wakaja kwa Mkapa wakiwa na matumaini hivyo. Tuliona mashabiki wao wanatukana, wengine wanapiga chini, wanapiga mikono chini, wengine walilia pale vilio vikubwa. Lakini Simba wao walikuwa iko serious. Waangalia wachezaji ambao wamewasajili Simba pale, wote wanacheza.
Wanauwasha moto kweli kweli.
Agustino, una mashaka na kiwango cha Agustino Okra?
Hapana.
Una mashaka na kiwango cha mchezaji kama Moses Phiri ambaye mpaka sasa ana mabao 5?
Moses Phiri. Hapana.
Hao ndio wachezaji ambao alitakiwa Engineer Hersi ambaye kwa hivi sasa ni rais wa club ashushe pale Yanga ili watu waache vilio ambavyo sasa hivi tunaona kila mmoja analia. Kwa hiyo kikujibu jibu lako Bwana Tony, kuna kaujanja ujanja ndani yake.
Sawa sawa, kuna ka ujanja ujanja ndani yake. Hayo ni maneno ya David Felician, kijana mtanashati. Sasa tumalizie hili sasa. Yanga tayari wameshaingia kwenye shirikisho. Hivi leo draw inaweza kwenda kupangwa sasa.
Inaenda kucheza, inaenda kupangwa.
Nini kifanyike ili waweze kuangalia ni jinsi gani wanaweza kurekebisha yale makosa ambayo yamefanyika, waweze kufanya vizuri hasa hususan huko kwenye kombe la shirikisho.
Wana wakati mgumu sana Yanga Afrika. Naonea huruma kwa sababu draw inachezeshwa leo, wanaenda kukutana na mpinzani wao knockout, kwa sababu wanatakiwa upige game home and away ambayo itakuruhusu sasa kuingia kwenye makundi. Ukiangalia wana wiki mbili tu, kwa sababu mchezo wenyewe unaenda kupigwa kati ya Novemba 2 au Novemba 4. Weekend hii usisahau wana mechi ngumu sana. Yaani bora wafungwe huko ambapo wamefungwa, lakini wasifungwe mchezo ambao unaenda kukutana nao mbele yao dhidi ya mtani Simba Sports Club. Kwa hiyo Tony, mimi kukujibia jibu lako ni kwamba Yanga wana wakati mgumu sana. Yaani ni mtu ambaye umetoka kuumwa, umepata nafuu kidogo, alafu tena unaumwa tena. Kwa mpaka unakuwa unashindwa umeze dawa gani ili uweze kupona moja kwa moja. Kwa hiyo ni kama wana mfupa mgumu. Sasa mimi ombi langu kubwa sana, niwaombee tu wasije kukutana na timu ambayo itawafanya Yanga Afrika waanze home wakamalizia away.
Maana tunaona kuna vigogo huku shirikisho, wapo TP Mazembe, wapo Rivers United, wapo RS Berkane.
Ni kweli. Rivers United kabisa kabisa.
Sasa wafanye nini Yanga sasa ili waweze kufanya vizuri?
Tony, mimi nikushauri ndugu yangu, tusubiri tuone draw baada leo kupangwa. Watakutana na mpinzani aina gani, alafu baada ya hapo tulizane maswali. Lakini kwa Yanga jinsi ambavyo walivyo, yoyote tutakutana naye Yanga jinsi ambavyo wamejitengeneza kuanzia mashabiki, wachezaji mpaka viongozi, wao wanaona kama ni mfupa mgumu. Naambie Tony, leo hii Yanga anakutana na TP Mazembe, anaanzia nyumbani, anakwenda kumalizia ugenini. Nafikiri majibu umeyapata Tony.
Sawa sawa, tulikuwa mwanzo kwa kuweza kujuzana yale yote yaliyojiri katika mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal wa klabu bingwa barani Afrika.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.